Unatengenezwa. Sema amina. Lakini usifikiri Roho Mtakatifu atashuka kutengeneza. Ni sawa na kuoga. Kwani nisipooga Mungu atanilazimisha? Sasa baba akisema mke wangu mbona umekuwa mchafu, utasema mlaumu Mungu. Mwenyewe chukua hatua ya kuwa msafi. Sema amen. Ndipo usiku nikaota wanawake 9 wamesimama mbele. Bwana akanifundisha tabia 9 za kila mke. Akaondoka, nikashtuka. Nikasema kesho naingia kufunga na kuomba ili Mungu aje nifundishie ndoa, amnyoshe mke wangu. Funga na kuomba, sikuona chochote. Ndipo mtu mmoja kumshauri sasa, Mungu amekuonyesha tabia za huyo mama, kunabidi wewe mwenyewe ufanyeje? Uzitengeneze. Sema amen. Kwa hiyo dawa ni kukaa na kutafuta uzuri wa huyo mwanamke. Kwa hiyo unakokwenda, maisha mazuri yako mikononi mwako. Hata ingetokea nabii, uzuri wa ndoa hautabiriwi. Sema amen. Eti nakuombea leo kuanzia sasa mke wako, mume wako awe mume mwema. Kwenye ndoa hakuna unabii. Unabii ni tabia zako. Unabii ni maisha yako. Kwa ukichagua kuwa na ndoa nzuri, itakuwa nzuri. Kwa hiyo ni kuage kwa maneno machache kwa neno la Mungu. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza ni wosia tu kwa neno la Mungu kumtakia maisha mazuri ya ndoa. Usisahau uzuri wa ndoa uko mikononi mwa mwanandoa. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 8 na wa 9 nasema, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Wala mwanamke hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo uzuri wa ndoa, ukihitaji ndoa isiyo na majuto, nisikie, ni kitu kimoja: ujue sababu za wewe za kuolewa. Wengi wanasikia tu nataka kuolewa, ukimhoji kwa nini unataka kuolewa, hana majibu sahihi. Akishadumbukia kwenye ndoa, anakuta maisha ambayo hakuwahi kuyasikia, hakuwahi kuyaona hata kwa wazazi wake, hakuwahi kuona hata kwa jirani. Unaweza kusema oh, kuolewa ni kujaribu. Wapagani fulani wameimba wimbo kwamba kuolewa ni kujaribu. Kuolewa sio kujaribu, kuolewa sio majuto. Tatizo wengi wanaolewa bila kujua sababu.